Wa watoto wanne huondoka kwake majogoo na matumaini sihaba kuwa riziki yake ipo pale kwenye migodi. Anatueleza kuwa changamoto za kimaisha na hali ngumu ya uchumi ulipelekea yeye kuwa na msukumo wa kuanza kazi hii.
Hapa ni shughuli ya kutafutia watoto. Na kutafutia watoto wangu nilikuja kugundua kama gold ni kitu ya maana kwa maisha yangu. Nilipoona nilikuwa naona mwanzo ni uchafu. Lakini nilipofika mahali nikaona wamama wenzangu wanafanya, nikaichukulia kuwa kitu ya maanani kwangu.
Kabla kujitosa kwenye biashara hii, Emily alikuwa anafanya vibarua vijijini na mapato yake yalikuwa duni ikilinganishwa na hali ilivyo sasa.
Nilikuwa naenda kibarua, nalima kwa shamba ya mtu, natoka huko na shilingi 100 ama 150. Lakini wakati niligundua gold, kwa siku moja nikienda tu nikitengeneza, natoka huko hata na 1500, 2000, hata ukibahatika sana unapata hata 3000, yaani 5000. Hii kazi si ya wanaume peke yake. Hata sisi tulikuja mahali tukafikiria, tukaona hii kazi, hakuna kazi ya mwanaume dunia hii. Kazi ni kazi. Na kupitia kwa hiyo kazi tumefanya mengi kwa maisha.
Kicheko na tabasamu lake ni dhihirisho tosha kuwa ameweza kuyakimu mahitaji ya familia yake na anafurahia matunda ya juhudi zake.
Mimi kwa maisha yangu kutokana na mambo ya gold ni faida nimefanya. Hata watoto nimesomesha ni kwa ajili ya gold.
Anatujuza kuwa uvumilivu, hali kadhalika kuwa na mipango thabiti ya matumizi ya fedha ni nguzo muhimu katika kufanikiwa kwa kazi hii.
Kuna wamama wengine wanapata tu tunapofanya nao hii kazi, hao wanatoka tu wanaenda kujiburudisha. Lakini mimi kwa sababu niliona niko na kazi kwangu inatakana nifanye, nilichukua hatua ya kuendeleza kwangu. Mimi nikipata pesa zangu nasomesha watoto, napanga maisha ya kwangu.
Mwenzake Fanis Egadwa anatueleza kuwa kwa miezi 4 kwenye mgodi huu ameweza kufanikisha miradi kadhaa nyumbani kwake.
Nilikuwa na changamoto ya fisi ya shule, nikawa na changamoto ya chakula kwa nyumba. Wakati walifungua hapa gold ndio nikakuja, ndipo nikaanza kupata mahitaji yangu inaelekea kuwa ikiisha ndani ya nyumba. Hii kazi yangu nimepata ng'ombe ndani, nimenunua kwa mabati, nimetengenezea choo.
Wanawake hawa ni baadhi ya wengi wanaofanya shughuli za usindikaji na uuzaji wa madini haya ya dhahabu na hata vyakula hapa, kwani wanasema kuwa pasi na usalama hawaruhusiwi ndani ya mashimo haya kwa sababu ya mila na tamaduni.
Hao watu wanafuatana na mila. Wanasema kutoka zamani wanawake hawakufaa kusimama mahali ama kwa mazibao ama nini. Hao sasa ni kama wanafuata ile dini ya Islam. Si unaona wanawake hawaendangi karibu na mazibao. Sasa na hao wanaona wanawake wakisonga karibu na migodi hawafaulu vizuri vile wanafaulu. But saa hii wanaenda wakiacha hiyo mila kidogo. Tunaweza fanya na hao.
Changamoto kuu kwao wakisisitiza kuwa ni usalama duni na wakati mwingine kubaguliwa na wanaume kwenye migodi.
Kuna mapendeleo na tena hizo changamoto zingine zenye tunapitia wakati tunateremka chini ya maji. Unateremka chini ya maji, unatoka hapo kama miguu ni baridi, lakini tunajipa moyo.
Dominic Kavai ambaye ni mmoja wa wasimamizi kwenye mgodi huu anahoji kuwa mbali na vijana kuna idadi kubwa ya wanawake ambao wamejitokeza kwenye kazi hii.
Wanawake wenye tuko nao, tuna wanawake wengi, hasa wakati wa mgao wanawake wako wengi, ila wakati wa kuchimba tuna wanawake wenye wameweza kuajiri wanaume na wanawachimbia mahali hapa.
Kwake yeye akisalia kuhimiza idara husika kuimarisha usalama katika eneo hilo ili kuzuia maafa, kuboresha barabara na hata kuwapa vifaa vya kazi ili kujilinda wanapokuwa kazini.
Kwa upande wa kaunti kutusaidia, jambo la kwanza ituwekee security. Hatuna security enough mahali hapa. Security yenye tuko nayo, tuko tuna maaskari wawili na pia maaskari wanapigwa vita. Alafu challenge nyingine ni njia ya kukuja mahali hapa. Njia ni mbovu, ukiangalia hata huko ng'ambo hatuna njia. Tunajificha tu kwa vichaka ndiposa tufike mahali hapa. Alafu ikiwa governor anaweza tusikie kilio yetu, some of us tukae na overall, tukae na gumboot na pia tukae na kofia, itatusaidia sana. Alafu itusaidia kwa kama ni pump inaweza kuwa mzuri.
Hata ingawa idadi kubwa ya migodi katika kaunti hii ya Vihiga haijahalalishwa, mkurugenzi katika idara ya mazingira, kawi na miundo msingi kaunti ya Vihiga, Kevin Musiega, anasema kuwa shughuli hii ni kitega uchumi kwa wakazi, hivyo basi haiwezi kutupiliwa mbali, bali ni vyema kupigwa jeki kupitia kwa mafunzo na uhalalishaji.
Wazo langu kwa hilo jambo la wanawake kujitosa katika hii uchimbaji wa migodi, kama county sisi tungependa kuwapiga support, kuwapea support kabisa, kwa sababu huwa wanasema what a man can do a woman can do better. Sasa hatuwezi sema tu wanaume ndio peke yao wafaulu katika hii mining ya mine zetu hapa Vihiga. Tunajaribu kwamba wapate opportunity, watu wote wa kike ama waume wapate opportunity ya kupata gainful employment katika hii sekta ya minerals.
Aidha, anasisitiza kuwa uhalalishaji utawapa fursa ya kuweka mikakati thabiti ya kutunza mazingira maeneo hayo, kwani baadhi ya migodi inachangia kwenye uharibifu wa mazingira na pia kuwapa wachimbaji mazingira bora ya utendakazi.
Tungependa kule kwenye migodi hiyo sekta iwe ichunguzwe vizuri, iwe regulated, kwa kizungu tunasema iwe regulated, ndio wale wenye wako involved katika migodi wanajulikana ni kina nani na wako na makaratasi permits kutoka kwa serikali kuu na serikali ya county, kwa sababu wakikuwa regulated tutaweza kujua zile activities zenye wanafanya. Tukishajua zile activities zenye wanafanya, tutawapea advice mzuri ya kwamba ukifanya hii activity kuzuia kuchafuka kwa mazingira ama kudhulumiwa kwa mazingira, unaweza fanya hivi na hivi na hivi.
Hata ingawa wanawake hawa wanakumbwa na changamoto sihaba, kila siku wao hufika hapa na matumaini makubwa ya kupata riziki ili kubadili maisha yao. Claire Leso, LookUpTV, eneo la Chanda, kaunti ya Vihiga.